Uchunguzi wa malipo tata ya mradi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer sasa umeelekezwa kwa shirika la Kerio Valley, huku maafisa wa idara ya CID wakimtaka mkurugenzi mkuu David Kimosop na maafisa wengine wawili kufika mbele yake kutoa maelezo zaidi.
Kufikia sasa kikosi cha wachunguzi kwenye sakata ya shilingi bilioni 21 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer wamewahoji maafisa mbalimbali serikalini akiwemo waziri wa fedha Henry Rotich, huku DCI ikipania kufika mahakamani. Uchunguzi wao umeelekezwa kwa shirika la Kerio Valley ambako kandarasi za shilingi bilioni 64 ziliandaliwa na kuidhinishwa, huku wizara ya fedha ikilipa shilingi bilioni 21 kufikia sasa. Kulingana na DCI, mkurugenzi mkuu wa KVDA David Kimosop atahitajika tena kuandikisha taarifa kuhusu kandarasi hizo, kwani maswali mengi yaliyoulizwa waziri Rotich yaliegemea upande wa utoaji zabuni hiyo na malipo yaliyoidhinishwa kwa kampuni ya CMC Dirivena. Meneja wa utoaji zabuni KVDA pamoja na mhandisi wa KVDA nao wanahitajika kufika mbele ya DCI kutoa taarifa ya ni nani alilipwa pesa hizo. Duru zimearifu runinga ya Citizen kuwa waziri Rotich aliwaelezea majasusi kuhusu bilioni 21 zilizolipwa. Kulingana na Rotich, bilioni 7.8 ndizo zilizolipwa kwa mwanakandarasi, huku shilingi bilioni 11 zikilipwa kwa kampuni ya bima ya Sashe nchini Italia. Isitoshe, waziri Rotich alielezea DCI kuwa alitia saini mkopo wa kufadhili mabwawa hayo pekee kwa mashirika manne. Kulingana na waziri huyo, hakushiriki katika utoaji wa zabuni. Rotich akiongeza kuwa shilingi bilioni 13 zilizolipwa kama bima na mahitaji mengine haijakuwa na lawama, ila shilingi bilioni 7.8 zilizolipwa kwa mwanakandarasi ndiyo kuna uwezekano wa ulaji rushwa. DCI sasa inakaza kamba kukamilisha uchunguzi wao huku wakitarajiwa kufika mahakamani.